Professor Guyo, DCC, DEO ya Sagante, viongozi wa security ambaye wako hapa, walimu wakuu, mwalimu mkuu ya shule ya Sasura, chairman ya board, board members. Yangu itakuwa chache. Ya kwanza, mwalimu mkuu na board yako, sisi tunashukuru sana na tunawasifu na tunawapea kongole kwa ile kazi tumeona leo kwa hii shule. Upande ya wazazi, vile leo mumejitokeza, sababu changamoto kubwa imekuwa ni wazazi kuja kwa shule. Kwa hivyo vile mumekuja, najua iko watu walitoka Moyale, Sololo, wengine wametoka Korr, Kargi, Laisamis. Tunawashukuru na tunawapongeza na tunawaombea hata mkirudi manyumbani, Mungu awalinde na mtasafiri salama. Leo furaha yangu ingine ni kwa Sagante Jaldesa Sub-County. Bwana DCC, hebu simama. Nafikiri huyu DCC yeye ametoka mahali inaitwa Kajiado South, kwa boda ya Kenya na Tanzania. Na wakati tulikuwa nimeambiwa vitu zingine ndogo ndogo tutaangalia kwa makini, lakini yale muhimu tutahakikisha tumezifanya. Mimi lazima nishukuru watu wa Saku constituency. Na nawashukuru na moyo wangu wote, vile mlinichagua mara tatu, vile hiyo uongozi mumenipea, hakuna watu ambaye tulisumbuana na wao. Nimekuwa mjumbe ambaye wananchi wake hawajamsumbua. Kama ni kusumbuliwa, ni kuwafanyia kazi. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa wale wako hapa na wale wako kwingine. Saku constituency, I greatly thank you for having elected me three times to parliament. Na vile nilisema hapo awali, mimi sasa sitakuwa mjumbe tena. Nyinyi ndio mtadecide. Kwa hivyo wale wako na wasiwasi Rasso anaweza kubadilisha akili, kawaida ni ngumu nibadilishe akili wakati nimeona jambo fulani. Kwa hivyo, Governor mo. Governor mo. Inshallah Mungu akitufanyia hiyo safari tutatembea na tutakuwa tayari. Na mimi vile najijua na vile profesa amesema, mimi sio mwoga. Mimi pia sio mjinga, kwa kadiri ni mwerevu. Kwa upande ya Kubi Bagassa, nafikiri ile barabara ambayo mnaniambia, hata hivi sasa iko kazi kidogo KeRRA wanafanya. Tunajaribu kuhakikisha hiyo barabara inapita. Lakini wakati tulikuwa State House, Tuliuliza barabara kutoka Bank Quarters kuja Dirib kwenda Badasa Songa tuwekewe lami, na president alikubali hiyo. Na pia tuliuliza ile barabara kutoka Manyatta Jillo Gororukesa itapitia Malkadimtu na itaishia Kupi–Bagassa. Kwa hivyo sisi tunajua ni nini tunafanya na tuko na mwelekeo mzuri. Upande ya serikali, sisi kama Marsabit tangu 2022 tumekuwa na usalama, watu wetu wameishi na amani. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Basi tupigie serikali makofi.